Yaani unapokaa ndani ya nyumba yako ukala vyakula vilivyokuwa vizuri, hivi ujengi hofu kwamba mimi nakula chakula hichi, lakini baba na mama wana njaa ya kali, hivi ushtuki ndani ya nafsi yako? Subhanallah. Kumbuka Muislamu, maisha unayoishi ni maisha machafu sana. La ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara, ilikuwa nyinyi hamjui kitu chochote. Allah tabaraka wa taala akakupeni masikio, Allah tabaraka wa taala akakupeni macho, Allah tabaraka wa taala akakupeni vifua, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah, ndo lengo. Sasa leo kuna baadhi ya watu ndo wanaishi kama hivi. Sasa mtu ambaye anaishi design hii, ambaye hamjali mama yake wala hamjali baba yake, mtu kama huyu usije ukadhani kwamba yeye jirani ndo atakujali. Ichukue picha hii, angalia mahusiano yako wewe baina yako wewe na baba yako na mama yako, unaishi vipi? Ikisha baadaye, kabla huyo mtu hujamnasihi, baada ya kuivuta hiyo picha, je, shangazi anamstahi? Mjomba anamstahi? Mamdogo anamstahi? Si rahisi. Ukishindwa kuwaheshimu baina ya baba na mama katika dunia, nakwambia huwezi kumheshimu mtu mwingine yeyote ndani ya dunia. Kuna uwezo wa kuyazungumza maneno ya aina yoyote na kuna uwezo wa kufanya kitu chochote ndani ya dunia hii. Ndugu zangu katika imani, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliulizwa, ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala, amali gani inayopendezesha zaidi mbele ya Allah mtukufu? Qala, Mtume akasema, as-salatu ala waqtiha, swala kuiswali kwa wakati. Hili jambo hili linapendezesha kwa Allah. Thumma ayu, ikisha amali gani nyingine ya Rasulullah inayopendezesha? Lengo, Mtume akasema birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Thumma ayu, ikisha amali gani nyingine ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema aljihadu fi sabilillahi, kupigana jihadi katika njia ya Allah. Amali hizi zinapendezesha kwa Allah. Mambo matatu: mtu aswali kwa wakati, ikisha baadaye kuwafanyia wema wazazi wawili, ikisha baadaye kuipigania jihadi dini ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lisairil mu'minina alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ninakuhusieni ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah, kama vile ambavyo ni lazima kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumwogopa Allah. Ndugu zangu katika imani, tunaishi kwenye mgongo wa ardhi, lakini kwa kweli wazazi hatuwafanyii haki. Wazazi wanalalamika, wazazi wanapata mishtuko mikubwa dhidi yetu sisi. Kwa mara nyingine, mtu anakatazwa ni mzazi wake, anakatazwa ni baba na mama, bado anaendelea na yale yale maasi, mpaka mzazi anapata mshtuko kwenye nafsi, anapata mgongano wa nafsi, maana ule nafsi inashtuka. Mtume anasema katika hadithi, Lakini sio utaratibu uliokuwa mzuri. Sami'tu rajulan, kuna siku nilimsikia mtu mmoja miongoni mwa vijana anamwambia mama yake mzazi hivi, mama, nataka ufanye hesabu toka siku ambayo ulinizaa mpaka ukanilea nikafika makamo haya, useme nikupe kiasi gani, kwa sababu unanigombanisha baina yangu mimi na mke wangu. Unakuja kwa mke wangu unaleta maneno. Katika safari zangu ninaporudi nafika kwangu, mke wangu ananipa kesi kwamba leo mama yako kaja akazungumza maneno haya na haya. Basi yule mwanamume akawa anatoka, subhanallah, anaenda kwa mama wake mzazi, ikisha baadaye manake anamtolea maneno kiasi ambacho hata huwezi kustahimili. Yale maneno anayotoa makubwa, nimemsikia. Mwisho akamwambia, anataka ufanye hesabu toka siku ambayo ulinibeba ndani ya tumbo lako ukanilea mpaka nikafika umri huu ili nikulipe. Subhanallah. Kwa bahati nzuri yule mama tayari kishafariki dunia na yule kijana yupo bado. Sasa hivi anahangaika, anagombana na familia. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, katika mambo yote mtu anayoyafanya ndani ya dunia, hutuba hii ambayo unaisoma ikushawishi. Ikiwa leo hujamtembelea mama yako, nenda kamtembelee mama yako, muulize, je, asubuhi uliwahi kunywa chai? Ikiwa mama yako yuko mbali, kwa mfano unaishi Nungwi, mama yako yuko Tanga au yuko Dar au mahala popote, fanya utaratibu, ichukue simu yako, mpigie simu mama yako mzazi, alau uisikie sauti. Usimpigie simu mwanamke wako ikishakwambia nakumisi, napenda kuisikia sauti yako na vitu vingine. La, mpende mama yako mzazi. Kuwa na huzuni anapotajwa mama yako kwa ubaya. Mama ndo mama. Angalia wanyama, muangalie paka anapomkosa mama. Yule paka mdogo yule anapomkosa mama, angalia mara ngapi analia na anafanya zogo mtaani. Lakini angalia hata kuku anapomkosa mama yake, je, kilio kinakuwa kikubwa. Lakini pia na wewe kuna siku mama yako utamkosa na utaukumbuka umuhimu wa mama. Kuna siku baba yako utamkosa, utaukumbuka umuhimu wa baba. Waulizeni watu ambao hawana baba, waulizeni watu ambao hawana mama wanavyopata tabu katika dunia. Mimi mwenyewe sina baba. Mimi binafsi yangu, wakati baba yangu anakufa nilikuwa mtoto kidogo. Kufika mahala nikamkumbuka, nikabubujikwa ni machozi katika macho yangu kwa kukumbuka nyinyi mnavyofanyiwa ni baba zenu. Wanakushughulikieni vizuri baba zenu, lakini nyinyi mnawafanyia mambo yaliyokuwa machafu. Kwa mara nyingine mtu anasubutu kumwita mama yake mchawi, anamtenga. Kwa mara nyingine anasubutu mtu kumwita baba yake ni mchawi, wala endi, anamtenga. Subhanallah, sio utaratibu uliokuwa mzuri. Tunatakiwa tuishi vizuri na wazee. Isikizeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, wa an Anas radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi ajalihi wa umrihi falyasil rahmahu. Mtu ambaye yule ambaye anayependa Allah tabaraka taala ampe riziki kwa wepesi, ikisha Allah tabaraka taala ampe umri uliokuwa mrefu mtu aishi katika dunia, basi Mtume anasema mtu aunganishe koo, kuanzia mama, shangazi na wengine, usiwakate katika koo. Ikiwa ndani ya dunia unataka mambo yako yawe mazuri, biashara yako ziwe zinakwenda vizuri, ikisha baadaye umri wako kidogo ukuzwe uwe mrefu, hadithi hii mutafaku alaihi, basi unatakiwa uwe na mahusiano mazuri baina yako na wazee wako. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuishi kuwa na mahusiano mazuri na wazee wetu, na ndio maana utakapoona maisha magumu kidogo na ukiona kama biashara yako ngumu haendi, jiulize kwamba je, ikiwa baba ametangulia mbele ya haki, mama ametangulia mbele ya haki, unamwombea dua ndani ya swala au unaswali kisha unaondoka? Jamani, chukueni picha mvute sana.
Watu wanalalamika biashara zao hazitoki, lakini mtu anafaidi maisha, anakula maisha. Wewe ulikuwa na mama ishakufa, je, unamwombea dua? Ulikuwa na baba tayari alikufa, je, unamwombea dua? Na kama wako hai, mambo yako magumu, biashara yako ngumu, je, una mapenzi mazuri? Una mahusiano yaliyokuwa mazuri na wazee wako, au unagombana na familia yako, unawajali marafiki? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ameshahukumu Allah tabaraka wa taala kwamba hamtamwabudu mwingine yoyote isipokuwa yeye Allah, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Inapokuja ihsana, watu kuwafanyia wema. Ihsani inda Allah, neno ihsani mbele ya Allah, anta abudullaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu innaka yara innahu yaraka. Ndio ihsani kwa Allah, ni kumwabudu kama kwamba unamuona. Kwa hivyo bado tuna mahusiano machafu sana na wazee wetu, bado mtu anagombana na familia yake, bado mtu mara nyingine anagombana na wajombazi, bado mtu anaweza kuzungumza mara nyingine mtu kwamba mimi hapa namstahi mama na baba basi, simstahi mwingine yoyote. Kwa hivyo mjomba ana nafasi, wala shangazi ana nafasi, wala mamdogo ana nafasi. Subhanallah. Ibadilishe kauli yako kijana, ibadilishe kauli yako mzee. Hakuna mwanadamu anayejitosha. Allah tabaraka wa taala alikuwa ana uwezo wa kuwateremsha watu kwa kamba, lakini Allah tabaraka wa taala aliweka mfumo ili kila mmoja azaliwe kuunganisha nasabu na kusaidiana. Ndugu zangu, usikum wa nafsi bitaqwallah, ninakuhusieni kwa maneno yangu haya yaliyokuwa mafupi sana, maneno ambayo yana umuhimu mkubwa na uzito mkubwa kwa mtu ambaye atayatia akilini. Nakuombeni sana ambao mna ugomvi na familia, rudini kunako familia. Ambao mna ugomvi na baba na mama, nenda kawatake radhi wazee wako, narudi chini waambie, nisamehe mama, nisamehe baba, nimekaa muda mrefu bado sijakushughulikia wala sijakufanyia haki. Utizame mambo yako yatakuwa mazuri na ibada zako zitakuwa nzuri fi dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Amin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad warda Allahumma an Abi Bakr Siddiq taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi an-nurayn saqi wa Ali al-wafi radi wa an sittati al-baqin. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maitan illa rahimta. Allahumma nas'aluka al-khayra fi hadha al-jum'a wa ba'da al-jum'a. Allahumma nas'aluka al-khayra fi hadha al-jum'a wa ba'da al-jum'a. Allahumma nas'aluka al-khayra fi hadha al-jum'a wa ba'da al-jum'a. Allahumma arzuqna rizqan halalan wasi'an tayyiban. Allahumma arzuqna shahada qabla al-maut. Allahumma arzuqna tawbatan qabla al-maut. Allahumma arzuqna al-jannata 'inda al-maut. Allahumma ij'al rahata 'inda sakratul maut. Allahumma nas'aluka al-khayra bi rahmatika ya arhamar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana